Asante sana. Sasa hili swali linagusa mbinu za kuweza kuapproach mtu mwingine au mbinu za kuweza kumpata mdada, jambo ambalo nimelizungumzia kwa kina kwenye kitabu changu kinaitwa Stressless Love, yani maisha yasiyo na stress.
Eh, ndiyo. Aha, mpaka kitabu
Nimeandika kitabu kuhusiana na mahusiano pia. Kwa hiyo kule kuna mbinu za kwamba kama wewe ni kaka, wakati wa kuoa umefika na kuna binti umempenda, ufanye nini ili binti asikuambie sikutaki.
mm, eh.
Lakini
Inawezekana kwamba moja kwa moja asikwambie au yani kwamba si umesema asikuambie sikutaki.
naomba uulize tena swali vizuri zaidi. Ndio,
Unamfuata binti ambaye mwenye malengo yake, yuko na msimamo wake, sawa, umesoma mbinu nini, chuma kimekomaa, unaenda kumwambia kweli, unaweza kukutana hilo jibu sikutaki.
ndio. Ndio, unaweza kukutana na jibu sikutaki na inabidi ulipokee kwa sababu mtu ana uhuru wa kuchagua kukupenda pia au kutokukupenda na kukuchukulia kama jirani au rafiki.
Mm.
Lakini pia yule aliyekataliwa hatakiwi kukata tamaa. Dunia hii ina wanawake zaidi ya bilioni 3. Kwa hiyo mmoja kukukataa haimaanishi kwamba ndio
Kabisa. Mm.
Mm.
basi huna nafasi ya kupata mwingine. Lakini tunapozungumzia swala zima la kughairisha mambo, napenda kutumia mifano rahisi zaidi
Mm. Mm.
Mm.
na ambayo tunakutana nayo katika maisha yetu ya kawaida ili kuweza kumsaidia Mtanzania ambaye anatusikiliza sasa hivi kujua jinsi ya kukabiliana na changamoto hii. Hatua ya kwanza kabisa inaweza kukusaidia kuishinda tabia ya kughairisha mambo ni kuvunja malengo yako katika vipande vidogo vidogo.
Mhm.
Sasa katika ulimwengu wa saikolojia huwa tunasema ni kumla tembo. Tembo huwezi kumla mara moja, lakini unaweza kumla kidogo kidogo. Sasa tunasema vunja malengo kidogo kidogo, kwa sababu kama jambo ni kubwa sana inakuwa ni vigumu so kila ukifikiria kulianza unasema I say hivi kusoma ile mada ilivyo ngumu vile nitafanyaje?
Kusoma kitabu.
Lakini ndio, au kusoma kitabu kilivyo kikubwa vile nitafanyaje? Lakini ukijiwekea kwamba nitakuwa nasoma ukurasa mmoja kila siku, kama kitabu kina kurasa 90, maana yake baada ya miezi 3 utakuwa umemaliza kukisoma. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuvunja vunja malengo. Lakini pia mfano mwingine ambao napenda kuwapatia vijana wenzangu hapa, kaka, tutaelewana, vijana ambao hatujaoa, kufua kwetu huwa ni changamoto, tuna ule uzito katika kufua. Unakuta unaloweka nguo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu hujafua tu.
Mhm.
Sasa jinsi ya kuishinda changamoto hii, unaweza kuamua badala ya kufua tenga zima, ukawa unachukua nguo 2 au 3 unapokwenda kuoga na zenyewe unazifua.
Mm.
Kwa hiyo ndani ya siku 4 5 utajikuta kwamba nguo zote ulizokuwa chafu umemaliza kuzifua. Kwa hiyo nafikiri unapata mwanga hapa. Lakini tuje kwa swala zima la kuweka labda akiba. Kwa mfano mtu amejidhatiti kwamba mwaka 2023 natamani kuweka akiba ya shilingi 360,000. Sasa kuiweka mara moja pap inaweza ikawa changamoto, lakini akiamua kwamba kila siku nitaweka 1000 moja, maana yake atafanikisha lengo. Akiamua kwamba kila wiki nitaweka 7,000 7,000, maana yake atafanikisha lengo. Kama yeye anapokea mshahara na kusema kwamba basi mwishoni mwa mwezi napopokea mshahara nitaweka 30,000, baada ya mwaka mmoja kweli atakuwa amefanikiwa.
Mm.
Lakini jinsi alivyofanikisha jambo hili ni kwamba amelivunja vunja kuwa lengo dogo na sio kulivamia kama lilivyo katika ukubwa wake. Kwa hiyo hiyo ni mbinu ya kwanza ya jinsi ya kupambana na changamoto za ughairishaji. Vunja vunja lengo.
Eh bwana, umetisha sana kwenye